Dakika 90 zilizokamilika hapo, sare ya bila kwa bila, sare ambayo inawapeleka nyinyi kwenye hatua inayofuata. Kwanza unaweza ukazungumziaje mchezo?
Kwanza mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba timu yangu imevuka katika hatua hii kuingia katika hatua inayofuata. Kwa sababu kwamba mimi nachoshukuru, japokuwa leo sisi tumekosa kupata goli, lakini mimi natoa pongezi kwa benchi la ufundi na wachezaji kwa ujumla. Kama kweli waliweza kupambana kule Nigeria na wakaweza kupata goli moja kwa hawa wajomba tuliocheza nao leo, mimi timu kwanza naigia pongezi kubwa sana. Swala la leo sisi kukosa kupata goli, ile ni mbinu ambayo ameingia nao mwalimu, kwamba anajua anacheza na watu ambao wazuri na yeye kashapata matokeo mazuri awali, lazima aingie kwa tahadhari ili mradi aweze kulinda lile goli lake la alopata kule ugenini ili Simba isonge. Mimi naamini kabisa kwamba tungepiga pila biliani kama tunaotaka sisi mashabiki afu Simba tungetolewa labda katika hatua ya matuta au vipi, hamna mtu ambaye angeweza kumuelewa mwalimu. Kwa hiyo mimi napenda nimpongeze mwalimu na napenda nipongeze timu yangu kwa ushindi tuliopata. Ni hilo tu.
Bana, kuna baadhi ya mashabiki wameonekana kama hawakubaliani na kikosi alichokuwa amekipanga mwalimu.
Narudi pale pale. Narudi pale pale. Wachezaji wetu ni wote wa Simba. Mimi naona kama mtu analalamika labda katika forward yetu ambayo tunaiona iko nje, labda ni Terminator ambaye tulimzoea katika mashindano yaliyopita, alikuwa anatupa goli kila mechi, kuona labda mwalimu hajamchezesha. Mimi sipendi kumlaumu mwalimu kwa sababu mimi ninachoamini kwamba mwalimu ndo anayekaa na wachezaji mazoezini na mwalimu ndo anayepanga kikosi cha kuingia uwanjani. Kwa hiyo kama mwalimu anaweza, sisi shida yetu tuone Simba inafika hatua nzuri katika klabu bingwa. Na kama tunapata matokeo mazuri, hata kama sita kwa mwalimu anakwenda huko ugenini huko wala bune anampiga mtu goli 4 na kuja hapa na suluhu, sisi tunasema safi tu. Kikubwa sisi tupate matokeo mazuri.
Bana, salamu kwa majirani zenu kwa maana mnarudi sasa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Salamu gani unazitoa kwa wapinzani wenu ambao mnaenda kukutana nao kwenye Ligi Kuu Tanzania?
Mimi nadhani kwanza salamu zimewafikia, kwa sababu wao walishazoea kuona Simba labda ikienda kimataifa inapigwa 5 inapigwa 3 inarudi, lakini kwamba sisi tuliwaambia sisi mwaka huu tumekuja kivingine kwa sababu Simba kama Simba imewekeza nia yake ifike mbali, ndio maana umeona ugenini tumepata goli, lakini wao hawakuamini. Ndio maana umeona jana wamefika wa Nigeria wakajitokeza pale airport, wakaenda wakawapokea wakawapeleka hotelini, na leo wakaja na mijezi yao wamekaa, lakini kilichowakuta mwisho wa picha ni aibu tu. Kwa hiyo mimi nipende kuahidi kwamba wajiandae kwamba kama watakuwa wanakuja kwenye game zetu, wajiandae kuondoka na aibu kila game, kwa sababu Simba hii sasa hivi ipo moto. Hamna mtu anaweza kuizuia. Kwanza hawana majungu. Wewe ushawahi kuona wapi kwa mganga kuna kitambaa cha njano au cha kijani babu? Sisi tunacheza mpira unaotaka wewe yani. Ulishawahi kuona kwa mganga kuna tambaa la njano au la kijani? Sasa wana uchawi gani? Watautoa wapi uchawi huo? Si wanyama kutoka kilingeni, mimi nikiingia hivi mimi inatosha tu.
Kizazi sana.
Yaani kiganga kiganga kweli. Hawana uchawi. Si umeelewa? Game iliyopita Simba na Yanga kawaokoa waamuzi tu. Hawana timu.